Umekuwa ukihakikisha wazee wanapewa vipaumbele katika masuala mbalimbali katika jamii. Kwa kuwa wazee ni hazina kubwa katika taifa, ushirikishwaji wao katika masuala ya kimaendeleo umekuwa na tija kubwa, jambo ambalo kwa ujumla tunajivunia sana. Katika kutekeleza azma ya serikali ya kuhakikisha wazee wanapewa stahiki kwa kipindi cha mwaka 2024 2025, mkoa kupitia halmashauri zake umefanya utambuzi wa wazee. Jumla ya wazee 203,246, wanaume wakiwa 97,422 na wanawake wakiwa 105,824 wameweza kutambuliwa ili kuweza kuendelea kuboresha huduma muhimu kwa ustawi wao. Mkoa umeunda vikundi 72 vya wajasiriamali wazee. Huduma mbalimbali zimetolewa kwa wazee zikiwemo huduma za misamaha ya matibabu kwa wazee 62,379, vitambulisho vya matibabu kwa wazee 537. Mkoa pia umefanikiwa kutenga madirisha 312 ya kuwahudumia wazee kwenye hospitali za wilaya 24, vituo vya afya 73 na zahanati 215 yenye ujumbe "mpishe mzee kwanza".
Kuna baadhi ya wazee wamekuwa wakibaguliwa, hali ambayo imekuwa ikiwasababishia kuishi maisha ya mashaka na huzuni. Baadhi ya wazee wamekuwa wakitelekezwa na familia zao, aidha kutokana na ugumu wa maisha au imani mbaya dhidi yao, hali ambayo imekuwa ikitia dosari dhidi ya uhuru na utu wa wazee. Umaskini wa kipato. Baadhi ya wazee waliokuwa kwenye mfumo usio rasmi wa ajira, mfano mkulima, mfugaji, mvuvi na mjasiriamali. Makundi haya hayana namna mbadala ya kujipatia kipato, hali inayopelekea maisha yao kuwa duni. Hivyo tunaiomba serikali yetu kusaidia kubuni mifumo imara yenye kutoa usaidizi kwa wazee hasa wa kundi hili.
Jina langu Fatuma Salehe Tandawala, mkazi wa Kisaki Gomero. Hospitalini changamoto inakuwepo, wakati mwingine unaenda pale unaambiwa lete sijui bima ya afya, na bima ya afya ukienda pale wewe unakuwa huna, unaenda ofisi ya kijiji. Sasa ile mizunguko ukiona mikali sana, unaamua kuachana na hospitali, unaenda duka la madawa.